Mambo vipi? Mimi naitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na kama ilivyoada katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kukutana na watu mbalimbali, watu ambao wao wame experience vitu tofauti tofauti katika maisha yao. Nia na madhumuni ni kuelimishana na kukumbushana na kupeana habari juu ya vitu ambavyo vinaendelea vya kidunia na watu wengi huwa hawavifahamu. Na kama kawaida leo bado tupo Iringa, na tupo Iringa sehemu moja panaitwa Ruaha Mbuyuni. Tuko na kijana hapa ambaye kama ambavyo unamuona identity yake inamuonyesha yeye ni nani. Ni Mmasai ambaye anaishi hapa Ruaha na ako na story nzuri sana, story ambayo yeye aliwahi kutafuta utajiri wa kichawi huko, akakutana na vitu vingi vya kutisha, na familia yake labda huko ilikuwa na vitu vingi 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 sana vya kutisha. So tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako kaka?
Safi sana.
Kwa majina wewe unafahamika nani kama nani?
Kwa majina yangu mimi ninaitwa John Kuya.
Yeah.
Kuya ndo babangu, mimi naitwa John.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini ukitaja vizuri itabidi useme John Kuya Sasine.
Sasine.
Maana yake umemaliza mpaka kwa baba, kwa babu kabisa.
Kwa babu huko na ukoo na nini.
Ndio. Ukoo kila kitu.
Unaonekana kidogo yani kama Wamasai wengi waga wanapenda wanatoboa zile masikio nini wanajichora, lakini wewe kidogo uko tofauti tofauti kidogo.
Sababu ni labda tuseme sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, kwa sababu ni mazingira ambayo tunapitia zile. Hata na wewe sasa inawezekana kabila lako ni kabila fulani, lakini ile nafasi ya kuweza kufanya kama kabila lako huwezi kufanya tena.
Lakini Wamasai wamekuwa wakipendwa sana, watu wengi wanapenda kabila la Kimasai, ni kutokana labda na aina za culture zenu ambazo mko nazo.
Ni kweli kwa sababu Masai ukitambulisha Tanzania lazima uanze na Masai. Yaani lazima uanze na Masai.
Sawa, sasa Bwana John Kuya, mimi ulinihadisia kidogo kwa uchache nyuma ya kamera kuhusiana na historia yako kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa asiyefahamu na ambaye hajasikia pale, nataka tuanzie mwanzo. Ilikuwaje mpaka yani background yako nzima, na ilikuwaje mpaka ukapata wazo la kutaka kutafuta utajiri kwa njia za kichawi? Familia yako ilikuwaje kuwaje na mpaka wazo linaanza vipi la kwenda kufuata utajiri huko kwa waganga?
Kiukweli mpaka nilifika kwenye hayo mazingira, labda nianze tu huku kabisa mwanzo kabisa. Sisi kwanza tumezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Yaani ukizungumzia watoto waliozaliwa kwenye familia ya kitajiri kwa Wamasai, na sisi tuko vizuri.
Na mang'ombe ya kutosha.
Yaani ng'ombe kama zinazo wanasema vijana kama zote.
Yeah.
Baba yetu alikuwa na ng'ombe zaidi ya ng'ombe 4,000 ya wakati sisi tunazaliwa. Kwa hiyo tumezikuta tumekulia kwenye ng'ombe, tunaziona ng'ombe, tunachunga ng'ombe. Kwa hiyo kila kitu tulikuwa yaani mazingira yetu yote zaidi ni ng'ombe ng'ombe tu. Ndivyo ilivyo. Kwa maana kwamba sisi tumezaliwa kwenye familia ya kitajiri zaidi na zaidi. Kwa nini sasa nikafika sehemu na mimi nikaanza kufikiri kitu? Kwa sababu moja, nilivyoanza kufikia umri sasa wa kwangu, kwa sababu sisi Wamasai tuna ile tabia, kijana akikua akishafikia umri wanamletea mke. Yaani sio unaenda kutafuta, unaenda kuletewa mke.
Unaletewa.
Unaletewa, yani unaenda kutafutiwa mwanamke, unaletewa hapa ili awe mke wako. Lakini baada ya kupata hayo mazingira nikaletewa mke. Baada ya kuoa, zile mali tulizokuwa nazo ilikuwa bado hatujaanza kupewa kila mmoja na vitu vyake. Lakini kilichotokea sasa ni kwamba baada ya mali zile sasa kwa wazazi, tulipokuwa tunakaa kwa wazazi, maana yake mke wangu anakaa kwa mama na mimi nakaa hapo hapo nyumbani.
Tukaendelea. Kilichokuja kutokea ni kwamba sasa mzazi wetu alifika mahali akaja akafariki.
Mzee.
Ya mzee wetu sasa. Lakini alivyokuja kufariki, kuna vitu sasa ambavyo sisi kama vijana au watoto hatujui, ila tunasikia tu kwamba jambo fulani lipo, kuna kitu fulani, lakini jambo gani hilo sasa inabidi ulielewe sasa. Baada ya mimi ya kuwa nipo katika yale mazingira kijana ameshakuwa, lakini baada ya mzee kufariki tulikuwa tuna ng'ombe nyingi sana. Ng'ombe nyingi sana, zaidi ya ng'ombe 400 huko. Yani maanake ukizungumzia mimi hapa Iringa sio mzaliwa kabisa wa hapa Ruambuyuni. Sawa. Nilikozaliwa kabisa ni Migori, kama nakufahamu Isimani.
Ni wapi? Iko mkoa gani?
Iko mkoa wa Iringa, lakini yani ukiwa unatoka Dodoma ukipita ya hivi tuseme tu panaitwa ni Migori. Panaitwa Migori pale. Sasa pale Migori manake ndio alikuwa matajiri wao. Asa sisi tukaja tukafika baadaye, mzee alivyokuja kufariki tulianza kuhangaika kwa sababu zile mali zilianza kufa. Yaani zinaanza tu kufa, manake inaumwa hii inakufa, hujataka kuuza hii imekufa, unafanya hiki imetoka hiki.
Zilianza kupotea.
Sasa tukaanza sasa tunajiuliza hii shida ni nini? Manake nikachukua jukumu langu mimi kama mimi, nikasema kuna shida gani? Sasa kuna wazee sasa wako pembeni. Ikatokea kwamba wazee wanasema hizi mali bwana, mzee wenu yeye alikuwa anasimamia kwenye mazingira haya.
Ah, kuna siri hapo.
Kuna siri sasa. Sasa nikajitahidi kuifuatilia kwamba ni nini sasa maana yake, na ndio maana mifugo inakufa. Basi kuna mzee mmoja wa kikubwa, ile mzee anaitwa bwana, jina lake ambalo lilikuwa linatumika Joshua, nahisi ndio jina lake kamili ambalo nilikuwa nalifahamu. Alikuwa anaitwa mzee Joshua, ni wa umri kidogo, yaani kama hayupo kwa sasa, ishafariki. Ile mzee nikakaa naye, nikamwambia baba, naomba unisaidie nieleze kwa nini sisi mifugo inakufa. Sema mzee wenu alikuwa anatumia haya mazingira kwa sababu hata maana yake mali zake nyingi zilikuwa za kutafuta kwa njia ya kichawi.
Mazingira gani sasa? Hebu tuweke wazi. Ah, okay.
Ndio, kwa njia ya kichawi.
Sawa.
Kasema sasa mzee, mimi na mimi unanisaidiaje niweze kujua? Akaniambia kwa sababu wewe ni damu moja, sawa, na hakuna utofauti kwamba labda ukienda kufanya hivi itakuwa tofauti. Zaidi ni kwamba utaweza kwenda kusimama kwenye masharti. Kaambia mzee, ndio naweza, kwa sababu sisi kupoteza mali sio Wamasai, kila kitu sisi ni ng'ombe. Yaani mimi usinitoe kwenye ng'ombe. Yaani bila ng'ombe mimi sina amani. Nitafanya kila kitu chochote, lakini bila ng'ombe nakuwa sina amani. Basi ndipo mzee akafanya mpango, akanielekeza, akaniambia basi mwanangu, kama unataka kufanya hivyo unatakiwa ufanye mpango na uende kwa waganga. Wako waganga, okay, ufike kule kuna vitu ambavyo inabidi upewe ili ukae kwenye mazingira yaliyo sawa sawa.
Ndio.
Baada ya kutoka sasa kwa mzee, na mimi nikaongeza sasa mawazo yangu, nikasema sasa hapa kinachotakiwa nikapate sasa hivyo vitu ambavyo vinatakiwa ili mali yetu isifanyaje, mali hii isife. Lakini wakati huo ng'ombe zinazidi kuisha. Wakati huo kwa sababu bado ujasiri wa kwenda kwa waganga wa kienyeji bado sina na sielewi, japo kweli tunatakiwa kutumika kwa sababu ndio njia zetu Wamasai, kwamba wengi wa Masai wanafahamika kama Waganga wa kienyeji wako viwango vya juu. Ukienda kwa Masai ukiambia bwana kunywa hii dawa, kweli umekunywa dawa lakini unapona.
Unapona.
Lakini sasa ilikuwa bado mimi ile akili ya kufunguka ilikuwa bado.
Mm.
Baada ya kukaa kwa mwaka mmoja ng'ombe zimeshaisha. Yaani ng'ombe zaidi ya 400 kwa mwaka mmoja, unaambiwa kitu hamna. Maana yake sasa hamna kabisa kabisa.
Mm.
Hata ukiambia bwana tutafuta hata ng'ombe mmoja tu wa dawa, huwezi kumpata.
Mm. Okay.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kuona sasa ng'ombe zimeisha, na mimi nikasema sasa siwezi kukubali, wacha nikaanze kutafuta mali na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Kama mzee aliweza kumiliki ng'ombe 400, na mimi nina uwezo wa kwenda kumiliki
Ng'ombe.
ng'ombe, na mimi niko tayari, japo mzee hayupo, lakini na mimi nataka nipambane.
Sawa.
Ndio.
Sasa hivi nyinyi mnawezaje kuvumilia hili baridi huku na ukiwa mimi nimevaa na sweta hapa, lakini wewe upo mabega yako wazi na nini, lakini
Yaani hii hapa mimi ndio safi. Yaani hivi mimi nikivaa naona kero. Yaani
I say
haitakiwi kabisa. Kwanza yani kwetu sisi kuvaa Kimasai ni muhimu, lakini pia hata ukiwa umeoa, umeenda umetafuta binti, umeenda kuoa, huwezi kuvaa hivi ukaenda kwa wakwe hivi.
Sasa hauhisi baridi? Yaani nazungumzia kwa kipindi hichi. Naona kuna baridi sana hapa Iringa.
Hapana, baridi ni ya kawaida kwetu sisi. Sisi tunakula vitu. Nyinyi watoto wa mjini, sisi hatujui hivyo. Sisi tunakula vitu vya porini, tunakula miti, tunakula hiki, tunakula hiki. Kwa hiyo vyakula vyetu vinasababisha pia, unajua iko hivi, vyakula vinavyoingia kwa mwanadamu kwenye mwili wake, kuna vyakula ambavyo vinavyo vikafanya mwili wako ukawa strong, lakini pia vinaweza kukufanya uka.
Mm. Mm.
Sasa nyinyi vijana wa mjini mnakula sana chips. Mnakula zile chips, mayai wanasema, wengine sijui sosoji huko huko, mtajua wenyewe, sisi hatujui.
Eh.
Sasa sisi ukiamka ugali wa dona,
Mm.
maziwa. Maziwa yenyewe hatuchemshi, mabichi.
Ah, kuna maziwa mabichi,
Tunakunywa maziwa mabichi, tunakunywa damu.
damu ya ng'ombe.
Damu ya ng'ombe kunywa kama lita 3. Safi kabisa. Sasa ile nikinywa ile nasikia, yani nasikia vizuri kuliko.
Mm. I say. Hongera sana. Sasa ukaniambia sasa ndo ukapata ujasiri wa kuanza sasa na wewe kutafuta
Ndio wakutafuta mali.
mali sasa kwa waganga, na wewe umiliki mang'ombe uheshimike.
Ndio. Ya. Na mimi ninahitaji kumiliki sana, maana yake ni heshima, kwa sababu sisi Masai heshima yetu ng'ombe.
Sawa sawa.
Yaani sisi Masai heshima yetu ni ng'ombe.
Nielezee sasa ilikuwaje kuwaje safari yako ya wewe kuanza kutafuta sasa hizo mali ilikuwaje kuwaje sasa?
Ndio. Ndio. Mara ya kwanza niliweza kutoka nikaenda kwa mganga mmoja.
Mm. Mm.
Wa kwanza akaniambia unatakiwa uoge, kuna dawa ambayo unabidi utumie kuoga,
Mm. Mm.
lakini unatakiwa ukaoge njia panda, nyingine utaoga jinsi ukae, itabidi usijui ufanye nini.
Mm.
Lakini zaidi na zaidi, huyu wa kwanza kabisa alinipeleka njia panda, akaniogesha, nikatoka.
Mm. Mm. Mm.
Kiukweli niseme kwamba huyu wa kwanza ya alikuwa ni Masai, ilikuwa ni Isimani.
Alikuwa ni Masai huyo mganga? Sehemu gani hiyo? Mm.
Nilivyoenda kuoga kiukweli sikufanikiwa chochote, sikufanikiwa kabisa.
Mm.
Zaidi ni kwamba yani nilizidi kuchanganyikiwa kwa sababu sioni manufaa yale ambayo nilikuwa nayahitaji.
Mm.
Lakini huyu wa pili, unajua, labda nikatishe hapa kwamba Wamasai mara nyingi sifa yetu kubwa pia kuiba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Kwamba Masai anaiba pia ng'ombe na anafanyaje.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaenda hata kwa mganga pia wa kienyeji, kaambia chukua hii dawa, inabidi ukaibe ng'ombe, unaenda tu unaswaga zizi la mtu, ng'ombe 30 zote zinaondoka.
Mm. Mm. Unaswaga kichawi na hakuna mtu anayekuona wala kukukamata wala anayeshtuka.
Na hakuna anayekuona. Ya, unachukua na unaondoka nazo na hakuna atakayekuona tena.
Mm.
Lakini sasa huyu wa kwanza nilivyoenda sikuwa nimeona mafanikio kabisa. Nikaona kwamba amenibadilishia tu mfumo wa kuishi, kwamba bwana sasa inabidi uwe jasiri zaidi.
Mm.
Maanake pale ndo nilikuwa naanza sasa.
Mm. Mm.
Maanake hata waganga wale wenye nguvu nikawa wengine si wajui.
Ah, okay.
Umeona? Lakini nikaenda sasa wa pili. Huyu wa pili pia nilivyoenda alinipeleka baharini. Kafika baharini. Nilipofika baharini, rafiki yangu, hey, unajua anakuambia kila kitu kinataka moyo. Manake nilipofika tulitoka saa 8 usiku. Saa 8 usiku.
Mm.
Fika pale kavuliwa nguo, kaambiwa inatakiwa ukae kwenye maji hapa.
Mm. Baharini.
Baharini. Ni Isimani, ile bahari yetu ya nani, ya hii ya nani, Mto Ruaha.
Mm, Ruaha hiyo.
Ya. Baada ya kufika pale nikavuliwa. Kaambiwa bwana, unatakiwa wewe ukae kwenye maji 3
Ukae kwenye maji siku 3.
siku 3 kae kwenye maji.
Mm.
Da. Sasa mwanaume kwa sababu nina uhitaji itabidi nikae.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka mwili unaanza kubadilika.
Mm. Mm.
Manake unatakiwa uvumilie ili uweze kufikisha yale mazingira.
Mm.
Lakini pia na hayo sikuweza kufanikiwa. Na pale pia sikufanikiwa. Lakini nilivyotoka pale pia nikatoka nikaenda pia kwa wapili, watatu. Yule alikuwa watatu pia. Nilivyoenda watatu, ya sikukata tamaa.
Ukukata tamaa yani. Ulikuwa kweli una nia thabiti.
Nina nia, ninahitaji.
Mm.
Yaani sikutaka haya maisha mabaya. Sikutaka hisi kwa Kimasai mtu maskini wanasema orkunjai. Manake ukiwa orkunjai manake wanaweza hata watu kukusogea sogelea sio rahisi sana. Kwa sababu sisi mara nyingi sana hata wazee, unaweza wewe sasa hizi ukafika mgeni Masai, ukafika nyumbani kwetu, ukachinjiwa ng'ombe au mbuzi, ukala tu.
Mm. Mm. Mm.
Sio mpaka unanunua. Hapana, unatakiwa unakula tu, ni mgeni umefika.
Kula tu.
Kwa hiyo ukiwa orkunjai manake ukiwa ni maskini, orkunjai manake huna kitu. Yaani wewe hata mbuzi huna. Ndio orkunjai.
Hohehahe. Huna kitu. Umechoka.
Kwa hiyo orkunjai manake huna. Yaani uko sifuri kabisa. Sasa na mimi sikupenda hayo maisha ya orkunjai, sikupenda kabisa. Nilitaka maisha ya utajiri.
Mm.
Yule nilivyotoka baharini siku ya tatu akaja akanitoa saa 6 usiku.
Mm.
Manake ilikuwa kuanzia, manake alipoenda kuniweka pale baharini ni kwamba ile eneo ni tofauti na kwamba ninatakiwa nishinde kuanzia asubuhi mpaka jioni, nilale mle mpaka jioni.
Mm.
Manake siku 3 mfululizo nikiwa kwenye maji. Hebu niambie mwili utakuwaje pale? Ni hatari. Baridi humo humo, changanyikeni, jua linachoma huku tu
Umezamishwa mwisho wa
miguuni.
Mm.
Kwa hiyo inabidi nidumbukize kwenye miguu maji kutoka huku kiunoni unakaa. Lakini kuna kiti nimepewa, nimekalia mle cha kiganga.
Mm.
Nimekalia kiti mle kwenye maji. Baada ya kutoka pale pia siku
Mm.
Sikukata tamaa, nikainuka tena.
Mm.
Nikasema sasa leo nikikaa miezi miwili mitatu, mwezi mmoja, naanza kuwaza niende kwa mganga gani tena.
Mm.
Huyu sasa ambaye nilienda,
Mm.
yule alinipa moyo. Najua kuna mara pengine tunasema hivi kwamba shetani pia anakuvutia. Anakuvutia uje kwake, lakini baadaye anakuaibisha.
Mm. Mhm.
Basi ndugu yangu, ni kwamba kilichotokea pale tena, yule nilienda kwa yule mganga yule, tulifanya mambo makubwa sana. Yaani yule tulifanya mambo makubwa.
Mambo gani sasa? Nielezee.
Manake mambo makubwa, kitu cha kwanza ambacho tulikifanya, yule aliniambia nikatafute kondoo.
Mm. Mm.
Kondoo mweusi,
Mm.
anatakiwa afike pale, lakini ile kondoo inatakiwa azikwe mzima kama alivyo, bila kuchinjwa.
Bila kuchinjwa.
Yaani awe mzima hivyo hivyo, ila anatakiwa mzike.
Mm.
Tukamchukua yule kondoo,
Mm.
tukamwekea dawa, kwa sababu kuna mara pengine ilikuwa inataka itumike njia mbili tofauti. Tuagize lile kondoo liende livuke barabara.
Mm.
Ndio maana huwa wanasema hivi mara nyingi sana, kwa mfano kama madereva wa magari pia inatakiwa wawe makini sana pia, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza kukuta kimetumwa, lakini wewe tu kwa sababu na mwendo wako unaojua wewe huyo.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaagiza, tulikuwa na njia mbili, tumzike ile kondoo mzima mzima au tumwekee dawa abadilishe kuwa ana utofauti kwamba akienda kuvuka barabara akigongwa na gari yule atayemgonga, manake inatakiwa ile gari ianguke na yeye afanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Afe. Ndo kazi
Imeisha.
imeisha. Tukatafuta njia ipi ambayo inaweza tukaangalia. Sasa tukaangalia kwamba wapi tunaweza tukamwagiza ile kondoo. Manake na kondoo unaweza ukamtoa hapa saizi mahali hapa ukatengeneza kila kwa mfano kondoo labda kuna mtu ana kondoo jeusi Mbeya, Arusha, Tanga, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini hapa wewe umenuiza kwenye kondoo jeusi kwamba huyu kondoo mweusi tunataka asababishe nini? Ajali. Ukimwekea dawa huyu, kama mahali pale ulipo hamna gari, hamna nini, yani yule hata tu baskeli akipita anataka fanyaje?
Mm.
Aigonge ile kondoo ili naye aondoke. Sasa kilichotokea ni kwamba tulitumia njia moja, tukasema ni heri tumzike.
Mm.